Walemavu hawajapatiwa hiyo promotion. Tukiangalia constitution yetu inazungumzia vyema ya kwamba inatakana walemavu wawe na hiyo representation in elective positions, nominative position 5%. Lakini ikifika mambo kama hayo hawapewi hiyo nafasi.
Naam, naomba nikukatize tu, naarifiwa kwamba kwenye kaunti ya Siaya wawakilishi wa bunge za kaunti wanakula kiapo hivi sasa, na labda tu nikuelekeze huko kwa mwanahabari mwenzangu aweze kutujuza yanayojiri upande ule mwingine.
Naam, bila shaka tukifuatilia kutayarishwa ama kuandaliwa kwa hawa wabunge wa bunge la seneti na vile vile bunge la taifa. Kwingineko, kama picha hizo unazoziona mtazamaji kwenye runinga yako, ni hawa wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Siaya wakila kiapo kwa kutumia Biblia labda na Kurani pia, iwapo kutakuwa na walio katika dini ya Kiislamu, wakiendelea kula kiapo. Hebu tusikize mambo yanavyokwenda pale.
Shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgments, that I shall all times respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I shall do all the manner of persons in accordance with the Constitution of Kenya and the laws and the conventions of Parliament, that I shall do to justice to all. So help me God.
Naam, bila shaka ni shughuli nzima hiyo ikiendelea katika kaunti ya Siaya kwake Bwana Rasanga Cornel, shughuli ya kuapisha hawa wawakilishi wa wadi, ambapo tumeona wa kwanza pale akiwa ni mwakilishi wa wadi wa kike katika hali labda ya kuangalia katika sheria hii na kanuni hii ya thuluthi moja ama mbili ukipenda, ya kwamba wawakilishi wawe wa kike na wa kiume katika mabunge yetu. Wanakula kiapo pale, tukitaraji kwamba shughuli hizi zitakuwa zinaendelea katika kaunti mbalimbali nchini Kenya, na tutakuwa tunakupasha yote ambayo yanaendelea katika mabunge haya ya kaunti. Kumbuka hawa wabunge wa kaunti wako na kibarua cha kuangalia matumizi ya fedha za kaunti, bajeti inavyoendelea, na katika bunge la 11 ambapo ndo kulikuwa ni kuasisiwa kwa mfumo wa ugatuzi nchini Kenya kutoka mwaka 2013, kulishuhudiwa sana mshike mshike kati ya wawakilishi wa wadi hawa kwa kimombo MCA na magavana. Kwa hivyo tunataraji labda safari hii watatulia wafanye kazi pamoja. Naam, kunaye wa pili pale anaendelea kula kiapo.
That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall at all times respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I shall do right to all manner of persons in accordance with the Constitution of Kenya and the laws and conventions of Parliament, that I shall do justice to all. So help me God.
Judith Anyango, if Asembo.
I, Judith Anyango Oyugi, do swear that I shall always truly and diligently serve the people in the Republic of Kenya, in the County Assembly member of Siaya County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall at all times respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I shall do right to all manner of persons in accordance with the Constitution of Kenya and the laws and conventions of Parliament, that I shall do justice to all. So help me God.
Order, honorable members. I wish to draw your attention that we have the benefit of having members of the Fourth Estate with us. Also remember, this is the first swearing in of members of the County Assembly, even ahead of the Parliament. And for those who will be coming, we would request that you move closer to the table, so you might have the benefit of appearing on telly this afternoon. So take advantage. Thank you.